Naweza ukamwacha tu babu akakaa hapo, hamna shida. Mwache akae hapo. Haleluya. Lakini ni Jumapili njema sana, na kabla sijaleta neno nataka kumshukuru Mungu sana kwa Jumamosi ya jana ambapo watu wawili waliweza kuzaliwa kwa maji na Roho. Haleluya. Walimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wakabatizwa. Haleluya. Jana tulikuwa na ubatizo wa watu wawili. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba wanatoka mbali. Walisikia habari za Yesu Kristo anayehubiriwa Betania, wakatamani, wakasikia neno na wakasema tuko tayari kubatizwa. Wanatokea Kibaha Kongowe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa leo wameshindwa kuja kwa sababu jana karibu siku nzima walitumia mahali hapa, lakini naamini kabisa wiki ijayo watakuwepo hapa. Na tulifanya ubatizo huo kwa sababu kuna mmoja kati yao wawili anaishi Songea. Kwa hiyo alitamani kubatizwa kabla hajaenda Songea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni mwema kabisa kwa sababu tuliweza kutimiza kile ambacho Mungu ametutuma. Haleluya. Lakini mshukuru Mungu, ingawa wenyewe hawakushukuru, waliopaswa kushukuru hawakushukuru. Mimi nimshukuru Mungu tu kwa sababu nilitimiza ahadi niliyoahidi Jumapili ya kuongeza maiki kwa praise. Wao hawakuona sababu ya kushukuru, lakini mimi nashukuru kwa niaba yao. Haleluya. Nimeongezea maiki, nimeona hata sauti leo zimeweza kutoka za kutosha sana. Haleluya. Tulikuwa tunawanyima kwa sababu walikuwa na maiki tatu si ngapi, lakini leo kila mwana praise angalau alikuwa na maiki. Hebu tuchape makofi kwa ajili ya praise jamani. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi nataka tuingie kwenye neno. Nataka tuingie kwenye neno. Lakini kabla sijaingia kwenye neno nitambue kwanza watumishi wa Mungu tuko nao hapa. Mchungaji wetu kutoka Kibiti na mama mchungaji, naomba tu msimame mpungie mkono. Haleluya. Asante. Lakini tuna wachungaji wetu wa Betania walioko mahali hapa, msimame tu wapungie mkono. Kuna wengine ni wageni, wanaweza kaona tu ni watu fulani. Haleluya. Leo tuko na wachungaji wetu wawili. Tuna wachungaji wengi mahali hapa, akiwemo mama askofu amesafiri. Lakini angalia hapa, naona kuna mwimbaji mmoja maarufu, mtu mkubwa tu yuko mahali hapa kati yetu. Hebu mama dadangu, hebu simama tupungie mkono. Haleluya, haleluya. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Haleluya, haleluya. Lakini tuna wachungaji wengine, watumishi wa Mungu wengine wanaosali makanisa mengine wako hapo katikati yetu. Unaweza ukasimama tukatupungia mkono. Kama upo hapa ni mtumishi wa Mungu, unahudumu katika kanisa lingine, uko pamoja nasi. Haleluya. Chapa makofi kwa ajili yao. Haleluya. Hapa ni Betania, ni mahali pa marafiki wa Yesu. Kila rafiki wa Yesu, haijalishi unaabudu wapi, haijalishi unahudumu wapi, lakini hapa ni mahali ambapo Yesu anahubiriwa. Haleluya. Na anakutana na marafiki zake. Nampenda sana dadangu huyu, mtumishi wa Mungu. Kila anapopata nafasi, baada za katikati za wiki, baada za Jumapili saa nyingine, tumeanza kumuona akija mahali hapa, kwa sababu ameona mkono wa Mungu mahali hapa na ameona tunachokihubiri hapa. Hatuhubiri kwa ajili yetu sisi, tunahubiri kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Naomba nitambue uwepo wa walimu. Naomba walimu wote ambao wametumikiwa sui stashahada sui nini, naomba walimu tu ambao wanafani ya walimu, walimu tu naomba wasimame. Walimu, haijalishi kada yako wewe tu, ili mradi wewe ni mwalimu, naomba tusimame. Naomba tusimame. Chapa makofi kwa ajili yao. Haleluya. Haleluya. Na kwa bahati njema sana, jana tumebatiza mwalimu mmoja wapo katika waliobatizwa jana ni mwalimu mstaafu, na siku akija nafikiri watafahamiana na mwalimu Manungu kwa sababu alisema alikuwa anafundisha uhuru mchanganyiko. Haleluya. Kwa atakuwa anafahamiana na mwalimu mama mwenyekiti wa mama.
Leo nataka kufundisha, lakini kwa nini nimeita walimu? Kwa sababu somo langu leo niko kwenye kufundisha zaidi. Haleluya. Niko kwenye kufundisha zaidi. Naomba ubao wangu ulete usogezwe mahali hapa. Tuna ubao wetu ule wa kufundishia ule. Haleluya. Wakati nasogeza ubao, nataka andika kichwa cha habari kinaitwa formula. Haleluya. Formula. Duster iko wapi na marker pen iko wapi? Alafu naomba fute. Formula. Leo tunajifunza formula. Haleluya. Sasa kwa sababu nina walimu hapa, naweza mtu mwalimu mmoja tu akaniambia formula ni nini. Mwalimu mmoja kati ya walimu watatu tulionao aniambie tu formula ni kitu gani. Hasa kama kuna mwalimu wa hesabu au mwalimu yote tu aniambie formula ni nini. Mwalimu, tuambie formula ni kitu gani. Tunapozungumza formula katika mambo ya elimu, katika aidha mahesabu au sayansi, kila kitu kina formula. Tunapozungumza formula tunazungumza maana yake nini? Anazungumza tu, sio kana kuja kuandika. Anatuambia tu formula ni nini. Karibu mwalimu.
Formula ni kielelezo cha kanuni.
Amen. Formula ni kielelezo cha kanuni. Kwa hiyo formula ni kielelezo cha kanuni. Mwingine, mwalimu mwingine labda na tafasiri tofauti kidogo. Mwalimu Adat, naweza kutuambia formula ni nini?
Bwana Yesu asifiwe. Formula ni kanuni ambayo inamuongoza mtu katika kupata jawabu la kitu fulani.
Amen. Chapa makofi sana kwa katibu wetu. Haleluya. Formula kwa mimi nilivyokuwa kwa uelewa wangu, sio mwalimu, ingawa babangu alikuwa mwalimu, mimi sio mwalimu wa darasani, mwalimu wa neno tu. Formula ni utaratibu wa kufuata ili kupata matokeo fulani au jibu fulani. Hiyo ndio formula. Hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya kikakupa matokeo bila kuwa na formula. Hakuna kitu unaweza kukifanya kikakupa matokeo bila kuwa na formula. Kwa kila kitu kina formula. Katika hesabu tulifundishwa formula moja inaitwa magazijuto. Mimi mzuri kidogo kwenye hesabu. Haleluya. Haleluya. Wanaita magazijuto. Haleluya. Formula hii, bila kujua formula hii, hesabu tu lazima zikimbie. Haleluya. Yaani wewe ukisikia mwalimu wa hesabu anaingia darasani, lazima utoke dirishani uende nje, kwa sababu huwezi kufanya hesabu yote bila kuwa na hii formula inaitwa magazijuto. Magazijuto, ma ya kwanza ni mabano. Haleluya. Ga ni gawanya, na zi ni kuzidisha, na juu ni kujumlisha, alafu to ya mwisho ni alama ya kutoa. Na mabano unakugawanya, unakuzidisha, Unakujumlisha kisha unakutoa. Sasa wakati tuko shule tulikuwa tunaletewa hesabu ambayo ina combine. Hesabu moja ina vitu hivi vyote sehemu moja, na unataka upate jibu, na hesabu yote imejumuisha hivi vitu. Kuna mabano hapo, kuna kugawanya, kuna kuzidisha, kuna kujumlisha, kuna kutoa. Vyote viko katika hesabu moja, unataka utoe jibu. Sasa kama hujui formula ya magazi juto, ni lazima tu hesabu zikupige chenga. Ni lazima hesabu ikutoe nje, hutaweza kupata jibu. Kwa hiyo ili uweze kupata hesabu au jibu lako sahihi, kama unakuta hesabu ina mchanganyiko huu, kwa hiyo lazima uhangaike na kitu kilichoko ndani ya mabano, umalizane nacho. Kitoka hapo ndo nakuja kugawanya, namalizana napo. Kitoka hapo nakuja kwenye kuzidisha. Kisha maliza unakuja kujumlisha, kisha unatoa, unapata jawabu. Haleluya, haleluya. Hiyo ni formula ya hesabu. Sasa na kwa Mungu kuna formula. Mungu ana formula. Lakini formula ya Mungu ambayo ninaijua mimi, yeye ana formula. Katika formula hii ya magazi juto, yeye anatumia sana hizi mbili. Anatumia kuzidisha, no. Yeah, hii hapa kuzidisha na kutoa. Kanuni za Mungu anayotumia sana katika maisha ya mwanadamu ni hizi mbili, kuzidisha na kutoa. Kwa hiyo hata waliofanya mambo ya mahesabu nafikiri walisoma sana neno, ndio maana wakaja na hii formula. Ndio maana wakaja na hii formula. Nataka tusome Mhubiri. No, Mithali. So Mhubiri, Mithali. Mithali sura ya 13 mstari wa 11. Mithali 13 mstari wa 11. Msomaji wangu nisomee.
Biblia inasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa.
Mali iliyopatikana kwa haraka itapungua. Na maana tumeenda kwenye nini? Kutoa. Bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Kwa hapo tumepata kutoa na kuzidisha. Kuna watu ambao wanataka utajiri wa haraka sana bila kufata utaratibu wa kupata utajiri. Kuna watu wanataka kuwa matajiri leo bila kujua formula ya kuwa tajiri. Anataka awe tajiri leo bila kufata kanuni ya utajiri. Na kama ilivyo hesabu, katika formula za mahesabu ni lazima kuna faida au kuna taratibu za kuwa tajiri. Na kwa sababu kuna watu hawataki kutaka formula, Wanataka tu kuwa tajiri leo. Ndio maana sasa anaacha kutumia formula halisi, anaenda kutumia formula isiyo kwa halisi. Lakini Biblia inasema kwamba anayetaka mali kwa haraka sana itapungua, itaondoka tu. Kwa sababu hutaki kufuata formula, unataka kuwa tajiri. Yaani wewe focus yako tu ni kuwa tajiri kwa jinsi yoyote itakavyokuwa, wewe unataka kuwa tajiri. Hutaki kufuata formula. Na matokeo yake utakuwa tajiri ndio, lakini ndani ya siku kadhaa utapotea au ile mali itapotea. Kuna siku hapa niwaeleza habari ya watu ambao walikuwa wanaenda Iringa. Kuna mtu mmoja alizuka pale Iringa ambaye alikuwa anawapa utajiri kupitia kuku. Kupitia kuku. Unaenda pale, unafika pale, unamwambia mimi nataka kuwa tajiri. Sema sawa. Naletwa punje za mahindi, zinamwagwa. Sasa unaambiwa masharti ni haya. Kwa idadi ya punje ambazo kuku atakula ndio idadi ya miaka yako utakayokuwa tajiri. Lakini siku na saa kama hiyo ambapo yule kuku alikula zile punje, na wewe ndio mwisho wako wa kuishi. Na wewe ndio mwisho wako wa kuishi. Lakini kwa sababu watu wanataka utajiri, anakubali hata awe tajiri mwaka mmoja, hivyo vinatosha. Kwa hiyo anaachiliwa kuku, nakula punje mbili, na kweli yule mtu anakuwa tajiri kwa muda mfupi, lakini siku na saa kama hiyo kuku alipokula zile punje, yule mtu anakufa. Kwa hiyo ndio utajiri wa mali ya kutaka haraka haraka ambayo haichukui muda, inaondoka. Inaondoka. Kwa hiyo ni lazima uangalie kwamba utajiri una formula yake. Na Mungu anayo formula ambayo yeye, yani mpaka aingie kwenye hii alama ya kutoa, yani sijui imefikia wapi. Lakini tunazungumza alama ya kutoa. Lakini formula ya Mungu siku zote anayotumia ni kuzidisha. Naomba tusome Daniel sura ya 4, kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 27. Daniel sura ya 4 mstari wa 27.
Biblia inasema, kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha.
Rudia tena.
Biblia inasema, kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako,
Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako,
ukaache dhambi zako kwa kutenda haki,
ukaache dhambi zako kwa kutenda haki,
ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini,
ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini,
huenda ukapata kuzidishiwa
huenda ukapata kuzidishiwa
siku zako za kukaa raha.
siku zako za kukaa raha. Siku zako za kukaa raha. Mfalme aliota ndoto wakati Danieli alikuwa kifungoni, na kwa kuamini waganga na wanajimu na watu maarufu wenye hekima na busara aliokuwa nao kwamba wanaweza kufafanua hiyo ndoto, hawakuweza. Hawakuweza. Na akaambiwa kuna mtu mmoja yuko gerezani anaitwa Daniel ambaye ana uwezo wa kutafasiri ndoto.
Ndipo anamleta Daniel. Daniel baada ya kuona hiyo ndoto alifadhaika. Akasema huyu jamaa nikimwambia atanielewa au hatanielewa. Lakini tunasikia neno la Mungu kwamba anasema mfalme akamwambia uwe huru kueleza jinsi Mungu alivyokuambia, jinsi unavyoiona itafasiri. Baada ya kupewa ule uhuru, Daniel anamwambia hakika ukiacha uovu wako, kutesa yatima, kutesa wajane na kutesa na kutokuwapa watu haki yao, ukiacha hayo Mungu atakuzidishia. Bwana asifiwe sana. Anamwambia Mungu atakuzidishia. Kwa hiyo ni lazima atoe vitu fulani katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima atoe hivi vitu katika maisha yake. Na akishatoa ndipo Mungu anakuja kuzidisha. Kwa hiyo katika maisha ya mfalme kuna vitu vilikuwa ndani. Yaani Mungu alitaka kumzidisha, lakini kuna vitu vilikuwa ndani ya mabano. Na katika formula ya hesabu ukikuta imechanganywa namna hii, yani huwezi kwenda mbele au kushughulika na kitu kingine, ni lazima vitu vilivyoko ndani ya mabano viondoke kwanza. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo vitu vilivyoko ndani ya bracket, yani vitu vilivyoko ndani ya mabano ni lazima viondoke, halafu ndio hesabu nyingine ifuate. Inasema hesabu ukanimu katika hesabu hivi ni lazima ushughulike na mabano. Vitu vilivyoko ndani ya mabano uhangaike navyo. Ukitoka pale unaingia kwenye kugawanya, kisha unakuja kwenye kuzidisha, kisha unakuja kujumlisha, kisha unakuja kumaliza kutoa. Kwa hiyo ili Mungu aweze kuzidisha, yani ufike mahali pa kuzidishiwa, ni vitu vilivyoko ndani ya mabano uhangaike navyo kwanza, uvifungue. Sasa ili Mungu amzidishe mfalme Daudi, Daniel anamwambia ni lazima ufungue moyo wako, ni lazima ujifungue utoke katika hali uliyokuwa nayo, ni lazima uachane na mambo fulani. Ndio tunakuja kwenye kutoa kwamba ni lazima uache uovu, na utakapoacha uovu Mungu anakuja kufanyaje? Kukuzidishia. Mungu hana alama ya kujumlisha. Mungu hana alama ya kujumlisha. Mungu yeye ni kuzidisha. Haleluya. Anapokuahidi kitu anakwambia nitakuzidisha. Angalia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Mungu anazungumza tu habari ya kuzidisha. Haleluya. Haleluya. Anamwambia ukiacha uovu wako Mungu atakuzidishia. Haleluya. Haleluya. Naomba tuangalie Mathayo 6:33. Mathayo 6 mstari wa 33.
Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hesabu za Mungu siku zote ni kuzidisha. Yeye anataka utafute kitu kimoja, halafu anasema ukishakipata yeye anazidisha. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Tena sehemu nyingine anasema kwa sababu anajua mnayahitaji. Sehemu nyingine lugha imetumia kwamba hayo unayoyahitaji utapewa kwa ziada. Kuna mambo ambayo mwanadamu tunahangaika kuyatafuta. Kuna mambo ambayo tunahangaika katika maisha yetu kukimbizana nayo. Yesu alikaa na wanafunzi wake akamwambia, jamani, naona mnahangaika sana, lakini hayo mnayohangaikia hata watu wa dunia wanayahangaikia kama haya. Akamwambia mfano mmoja tu, hebu angalieni ndege wa angani, hawalimi Wala hawavuni wala hawapandi. Halafu anaambia hebu angalieni kondeni, nendeni kondeni huko kwenye mabonde, mtakuta maua yamemea vizuri vizuri kabisa, lakini hayasokoti, ambayo yapo leo na kesho yananyauka. Lakini akamwambia, lakini niwape siri moja, hayo maua unapoyaona yamevaa, hajawahi Sulemani na utajiri wake hajawahi kuvaa kama ile maua, hajawahi. Pamoja na utajiri wake hajawahi. Lakini yale maua yanavaa yanapendeza kumzidi hata Sulemani tajiri. Unajua nani anayeyalisha? Unajua nani anayeyavika? Unajua nani anayemlisha kunguru? Akasema achana na hiyo habari. Akasema kwanza utafuteni ufalme wa Mungu, na haya yote mnayoyatafuta mtazidishiwa. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kutafuta ni kitu kimoja tu, ufalme wa Mungu. Haya mengine ambayo unayatafuta wewe, haya ambayo mengine unakimbizana nayo, Bwana anajua kwamba una haja nayo. Haleluya, haleluya. Bwana anajua kwamba una haja nayo. Chochote unachokihitaji, Mungu anajua una haja nacho. Yeye anachosubiri ni kimoja tu, umtafute yeye kwanza. Na ukishampata yeye, haya mengine yote atakuzidishia. Kuna watu ambao tunao mifano katika Biblia. Hana alikuwa anaenda na mmewe Elkana kuhiji kila mwaka kwa sababu ya desturi yao. Alikuwa anaenda kuhiji kila mwaka kwa sababu ya desturi. Lakini Mungu alikuwa amenyamaza tu kimya. Naenda anarudi mgumba hivyo hivyo, naenda anarudi mgumba hivyo hivyo. Siku alipoamua yeye mwenyewe kwenda kutafuta uso wa Mungu, akaenda kutafuta uso wa Mungu yeye peke yake. Alikuwa na haja ya kitu kimoja tu. Kisikia maombi ya Ana, alikuwa anamwambia Mungu, Mungu ukinipa mtoto mmoja tu wa kiume, mtoto mmoja tu wa kiume, mtoto mmoja tu. Yaani Hana yeye alikuwa na shida na mtoto mmoja tu wa kiume, ili kwamba atoke kwenye ile hali ya kutukanwa na Penina. Sana. Ili atoke katika hali ya kuitwa mgumba. Yeye akawa na shida ya kitu kimoja tu, anasema mimi nataka mtoto mmoja tu, ukinipa hakika nitamtoa. Atakapoacha kunyonya tu, mimi nambeba huyu mtoto nampeleka madhabahuni. Mimi kazi yangu itakuwa imeshaisha, haja ya moyo wangu itakuwa imeshatimia, furaha yangu itakuwa imeshatimia. Haleluya. Furaha ya moyo wangu itakuwa imeshaitimiza. Mungu, nipe katoto kamoja tu. Mungu akatenda. Kwa hiyo alienda akafungua mabano, akaufungua moyo wake, kwa sababu mwanzo alikuwa bado kuna vitu amevifunga. Tulizungumza habari ya kukiri. Kwa hiyo akaenda kutamka kwa ulimi wake, kukiri kwa ulimi wake kwamba Mungu akimfanyia yeye atafanya nini. Anakiri kwa kinywa chake. Kwa hiyo akafungua kifungo cha kwanza pa mabano, akafungua. Sasa Mungu aliposikia amefungua, Mungu akasema okay, umeomba vyema. Alipotoka tu siku hiyo, anakutana mume wake akapata mimba. Akapata mimba. Baada ya kupata mimba akazaa mtoto Samueli. Samueli akakua. Wamama zamani ninakumbuka hata mimi tulinyonya miaka 3. Siku hizi ananyonyeshwa mwaka mmoja miezi mingapi? Haleluya. Siku hizi watoto wanadhulumiwa sana kunyonya. Si unyonya mpaka miaka 3 namtafutia mama kigoda, mama njoo hapa ninyonye. Msogezea mama kigoda akae unyonye. Samueli naye alipata bahati hiyo akanyonyeshwa miaka 3. Alipoacha tu kunyonya, mama akamshonea vikanzu, akampeleka kanisani.
Akafungua mabano, akaja akatoa. Akamtoa Samueli, akampeleka madhabahuni kwa nani? Kwa Eli. Akafika akasema, huyu mtoto nilimwomba kwa Bwana, na ahadi yangu kwa Bwana ilikuwa kwamba akinipatia nitamtoa. Kwa hiyo leo nimekuja kutimiza haki ya Mungu aliyonipa. Kwa hiyo nimemleta Samueli, ninamwacha hapa. Nitakuwa nakuja tu kumtembelea, lakini si mwanangu tena kukaa naye nyumbani, ni mtoto wa madhabahu, kwa sababu nimeomba madhabahuni. Haleluya. Haleluya. Jua kwamba huyu mama alikuwa ameshafunguliwa tumbo, na Mungu akanyamaza kimya miaka 3 baada ya kuzaa. Hakumpa mtoto mwingine. Ndani ya miaka 3 hakupata mimba tena. Lakini baada ya kutii, baada ya kufuata hii formula ya kimungu, akatoa mabano, akaja akafungua mabano, akaja akatoa, Mungu akamzidishia. Baada ya kuzaa Samueli, Mungu alimpa watoto wengine 5. Haleluya. Haleluya. Sisi tunataka Mungu atuzidishie wakati sisi hatutaki hata kutoa. Tunataka tu Mungu akae kwenye alama ya kuzidisha wakati sisi hata cha kutoa hatutaki kutoa. Unakuja mbele ya Mungu kabisa hapo unapiga magoti, unamwambia kwa machozi na jasho jingi, unamwambia Mungu mimi hivi na hivi na hivi, hivi na hivi, na Mungu anakupa kile ulichokiomba, lakini neno kutoa ndio inapokuwa shida. Ndio inapokuwa shida. Hana alikuwa hana jinsi. Angeweza kusema haka katoto kamoja na mimi angalau Penina kula anacheza na watoto wake karibu 6, na mimi angalau na katoto kangu haka kamoja anacheza nako. Lakini alijua alichomwahidi Mungu, akasema hata kama ni kamoja haka mimi naenda kukatoa. Lakini baada ya kutoa, Mungu alimzidishia, akampa watoto wengine 5. Hata Ibrahim alijua hii kanuni. Alipokuwa na katoto kake kamoja Isaka, Mungu alipomwambia kukatoa, hakujali kwamba na katoto kamoja, aliamua kwenda kukatoa kama Mungu anavyotaka. Unajua, baada ya Isaka pamoja na uzee wake Ibrahimu, alipokufa Sara, alimpa mwanamke mwingine anaitwa Ketura, alimzalia watoto zaidi ya 5. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo formula ya kimungu anasema kwa kupata kidogo kidogo Mungu atazidisha. Haleluya. Unaomba kamoja, lakini unapomtendea Mungu kwa kadri ulivyoomba, yeye anazidisha. Ndio formula ya Mungu. Yeye anazidisha. Haleluya. Haleluya. Tusome Mathayo 13 mstari wa 12. Mathayo 13 mstari wa 12.
Biblia inasema, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa,
Yeyote mwenye kitu atapewa,
naye atazidishiwa tele.
naye atazidishiwa tele.
Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Yes. Mwenye kitu atazidishiwa, asiye na kitu kitaondolewa. Mwenye kitu atazidishiwa, asiye nacho kitaondolewa. Hiyo ndo formula ya Mungu. Nisome Marko. Nataka tuende haraka kidogo, naona muda unaenda. Marko 4:24. Marko 4:24.
Biblia inasema, akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa,
Akawaambia, kipimo kile mpimacho ndo mtakachopimiwa.
na tena mtazidishiwa.
Na tena mtazidishiwa.
Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Yes. Mungu ana formula mbili tu anazozitumia, kuzidisha na kutoa. Kuzidisha na kutoa. Anasema kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Niambie wewe kanisani hapo umempimia nini Mungu? Yaani wewe sadaka yako umeipima kabisa, haitavukaga 5,000, haitavukaga 10,000. Yaani maisha yako yote umejiwekea, fanya lolote, hangaika chochote utakachofanya. Yaani kipimo chako cha sadaka ambacho umempimia Mungu ni 2,000, 3,000. Haijavuka 10,000 hata siku moja. Haijavuka. Yaani kuna kipimo umejipimia. Si ndio? Yaani piga garagaza 500 ndo sadaka. Hata kama Mungu amekubariki umepata 200,000, lakini kwenye kitunga hapa, yani ulishampimia Mungu ni 500. Sasa 500 mara 5 ni ngapi? 2500. Sasa unataka Mungu akupe milioni 2 wakati umeshampimia 500. Kipimo kile upimacho ndicho atakachokupimia. Yeye hesabu yake ni kuzidisha. Unaleta 500 yako, anaizidisha mara 5. Amekubariki sana 2500. Tano mshukuru Mungu. Haleluya. Yeye hesabu yake ni kuzidisha. Kile unachotoa yeye anazidisha, ana multiply. Ndio hesabu ya Mungu, kanuni ya Mungu. Unatoa 10,000, anaizidisha mara 10. Hiyo ndo kanuni yake. Kipimo. Umempimia nini Mungu? Kipimo gani cha utumishi umekipima, umejiwekea? Umepima nini? Yani kwamba mimi kwa Mungu kila itwapo leo nikitoa sana, yani siku hiyo nifumbe macho sana. Kama kuna mchango siku kuna harambee labda. Sijui nikitoa 20,000. Sijui. Siku hiyo nafikiri unaweza ukarudi nyumbani ukafanya sherehe kwamba leo nimetoa kanisani 20,000. Lakini jiulize, kuna mangapi ambayo unayatumia kwa mahali ambapo hakuna kuzidishwa? Yaani mahali tu unatoa hakuna urejesho. Lakini Mungu anakwambia kipimo upimacho ndicho utakachopimiwa. Halafu formula yake yeye hanaga kujumlisha, yeye anakuzidisha. Kila mahali tuliposema umesikia kuna kujumlisha? Hakuna. Yeye anazidisha tu. Yeye formula yake ni kuzidisha. Kipimo gani ambacho umemwekea Mungu? Unajua unaweza ukawa hapa ukandanganya mimi kwamba unakuja hapa kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Lakini wengi naojua mimi, kama kuna watu, kama kweli watu wangekuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kumtafuta Mungu, leo tungekuwa na ibada tatu na zote zinajaa. Hapa tungekuwa na ibada tatu na zote zinajaa. Kwa sababu si wote wanakuja kumtafuta Mungu, watu wanakuja kutafuta muujiza. Watu wanakuja kutafuta muujiza. Akishapata muujiza anasepa. Sasa anafikiri kwamba Mungu bado atakuja kwenye formula yake ya kuzidisha. Utapokea hicho kimoja ndio utaondoka nacho. Hivi vingine utaviacha hapa hapa. Haleluya. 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 Kwa sababu wewe umejipimia tu kwamba mimi naenda pale, kazi yangu mimi nikipata muujiza wangu naondoka. Ndio hicho atakachokupimia na yeye. Utapata muujiza utaondoka. Si wote Ambao unaweza ukaona hapa madhabahuni wamekuja, ukafikiri kwamba wote kweli wamekuja kumtafuta Mungu. Hebu nisomee Yohana sura 6, nimalizie hapa alafu tuingie kwenye kuomba. Yohana 6 mstari wa 25 mpaka 29.
Biblia inasema hata walipomwona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akajibu akasema, amin amin nawaambia, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Ndio.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Haleluya. Haleluya. Ukisoma vizuri huo mstari, hiyo sura hiyo. Mimi nimeanzia 25. Lakini ukirudi nyuma, Yesu alipofanya muujiza wa mikate na samaki, kuna jamaa walikula pale. Na alipowaambia kina Petro, twendeni tuvuke ng'ambo, kina Petro wao kuangalia Yesu yuko wapi. Wakaingia kwenye chombo wakavuka ng'ambo, wakaingia baharini. Yesu kumbe alijitenga akaenda kusali. Wakati anasali, kuna jamaa ambao wao walikuwa wanamtafuta, wanaangalia mwenendo wa Yesu, yani hatua za Yesu yuko wapi. Kwa wakaangalia kwamba hakwenda nao. Hawakuingia kwenye chombo. Kikaja chombo cha pili hawakuingia. Kikaja chombo cha tatu hawakuingia. Wanaangalia kila chombo kinapokuja, wanaangalia Yesu yumo. Yesu yumo, hawakumuona. Sasa mpaka kuliko kupambazuka akasema inawezekana huyo jamaa akatumia usafiri mwingine. Wakaamua kwenda hivyo hivyo kumfuata ng'ambo. Sasa wakati wanafika ng'ambo, wanamkuta Yesu tayari yuko kule. Walipomkuta Yesu wanamuuliza, Bwana mkubwa, umefika lini hapa? Kwa sababu Yesu alikuwa anajua kwamba hawa jamaa hawanitafuti kwa sababu wananipenda, hawanitafuti kwa sababu wana shida na mimi. Anasema wanikuja kwa amefanyia kazi muujiza. Akasema mimi najua mnitafuti mimi kwa sababu mna haja na mimi. Mlichokuja hapa ni kwa sababu mlikula mikate na samaki mkashiba. Haleluya. Ndicho kilichowaleta hapa. Akamwambia, jiangalieni, msikitendee chakula, msikitendee kazi chakula kilichopo leo, kesho hakipo. Msikitendee kazi chakula ambacho leo kipo, kesho hakipo. Wanamuuliza tufanyeje? Ambia mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Haleluya. Mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Kwa hiyo ili Mungu aweze kukuzidishia, ili Mungu aweze kutimiza kile ulicho nacho, kwanza ondoa mabano, ondoa vitu vilivyovifungia kwenye moyo wako ambavyo vinakufanya usiwe na nafasi ya kumtafuta Mungu. Hivi ndio vilivyokufunga. Mungu hawezi kushuka huku chini kabla uko hapa, kabla hujashughulika na hii hapa. Mungu hivi hawezi kushuka navyo. Simama kwa miguu yako. Naomba tusogee uzo ubao. Naomba ingia kwenye ufungu wa moyo wako. Angalia brackets ulizomwekea Mungu. Kuna vitu vimekufunga tu kwa sababu ndio maana Mungu hazidishi. Unahangaika sana, unajibidisha sana kwenye mambo fulani, lakini unaona tu Mungu yuko kimya kwa sababu kuna vitu viko ndani ya mabano ambavyo anataka leo vifungue.
Yes.
Bwana anataka leo vifungue. Kuna vitu viko ndani ya moyo wako vinavyozuia Mungu asikuzidishe, Mungu asifanye hesabu yake, Mungu asitimize kila anachopanga kwako, kwa sababu kuna vitu umevifungia. Ili sasa tuendelee na hatua nyingine, naomba uombe maombi ya kufungua. Fungua vitu vinavyokufunga usiweze kutenda kazi ya Mungu. Fungua vifungo vinavyokufunga usiweze kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Fungua vitu vinavyokufunga uone ni kawaida tu wewe kutoa sadaka shilingi 1000. Fungua vitu vinavyokufunga ambavyo vinakufanya wewe uone ni kawaida tu kutoa sadaka shilingi 500.
Asante Yesu.
Ingia ndani ya ufungu wa moyo wako. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwako, lakini kuna vitu umevifungia bado hujaamua kuvifungua.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Kuna vitu bado hujaamua kuvifungua.
Baba, tuko mbele zako mchana huu wa leo.
Hebu sasa ingia ndani ya ufungu wa moyo wako.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo Bwana.
Hebu achilia.
Tunaomba rehema zako mchana huu wa leo.
Achilia, fungua, fungua.
Baba, tazama tuko mbele zako.
Fungua moyo wako.
Tunaomba rehema mbele zako Bwana. Tumelisikia neno lako. Tumekusikia Mungu ukizungumza na maisha yetu.
Kuna vitu umevifungia.
Wewe unaonya,
Mungu anashindwa kushughulika na wewe.
wewe unatupenda.
Mungu anashindwa kushughulika na maisha yako kwa sababu kuna vitu umevifungia, bado hujavifungua ili umpe nafasi ya kukuzidisha.
Baba, tazama tuko mbele zako. Baba, tuko mbele zako mchana huu wa leo Bwana. Tumelisikia neno lako likituonya. Tunaomba turehemu Bwana mchana wa leo. Yawezekana baraka haziji kwetu kwa sababu kuna mambo tumejifungia wenyewe Jehova. Baba, tazama tuko mbele zako mchana huu wa leo Bwana. Tunaomba rehema zako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo. Tazama tuko mbele zako Jehova. Tunaomba rehema zako na fadhili zako. Tunaomba rehema zako na fadhili zako Mfalme wa amani. Ee Bwana, tuko mbele zako. Tunaomba Bwana, tunaomba toba mchana huu wa leo Bwana. Baba, katika jina la Yesu. Baba, tuko mbele zako katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana mchana huu wa leo, kuna mambo ambayo tumejifungia sisi wenyewe. Tunaomba Mfalme wa amani uturehemu, utufungulie milango ya baraka, utufungulie milango ya baraka, utufungulie milango ya baraka. Oh, asante Mungu, tuko mbele zako mchana wa leo Bwana. Tumelisikia neno lako Baba, katika jina la Yesu tunaomba mchana wa leo Bwana. Tunahitaji Mfalme wa amani. Yawezekana sauti yako hatukuweza kuisikia kwa sababu tulikuwa tumejifungia sisi wenyewe Mfalme wa amani. Wewe ni Mungu unayeonya, unatuonya kwa upendo, unatuonya kwa upendo, unatuonya kwa upendo. Tuko mbele zako Bwana mchana huu wa leo Bwana. Neno lako linaponya, neno lako linatibu. Tunasema asante mchana wa leo Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo Mfalme wa amani. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu Bwana, tumekuwa wachoyo, hatuwezi kutoa sadaka kama vile ulivyotuagiza. Bwana, tunaomba rehema. Bwana, tunaomba rehema Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inawezekana shetani alituwekea moyo wa jiwe tusiweze kuelewa, lakini Bwana, mchana wa leo tumeweza kuelewa katika jina la Yesu. Ora shaka rebose terebosika yete rebosika rababa la shaka rebose kayabas rika shaka rababa yesa darabase terebos yesa tarababa. Bwana, tuko mbele zako. Shaka rabase terebos. Bwana, tuko mbele zako, tunaomba rehema zako katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Wakati mtumishi wa Mungu anaendelea kupaza sauti na praise wanaimba,